Yohana 10:1-5.
John 10, 1 to 5.
Tusomee.
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Read for us.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter openeth, and the door, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name and leadeth them out. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. And a stranger will they not follow, but will flee from him, for they know not his voice of strangers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili neno la neno mgeni,
This word here,
mgeni,
a stranger,
msichana anaenda kwa kijana sasa.
a girl is going to the boy's side now.
Ukifika kule, tafuta kuwa mwenyeji wako.
Once you get there, seek to be used to this person.
Tafuta ule kijana awe mwenyeji wako,
Seek the boy to be used to you.
kwa kutaka kujua furaha yake ni nini,
Seeking to know what is his joy.
anapenda nini,
What does he like?
ni nini ambacho kimfanyia hafurahii,
What is it when you do unto him, he won't be happy with?
ni nini ambacho unapomzungumzia yeye hafurahii.
What is it when you utter unto him, he's not happy with?
Unaishi ukimsoma ile furaha yake na kutokuwa na furaha kwake
You live studying him, his joy and his lack of joy
katika kuishi kwenu.
in the way you'll be living.
Maana utafute amani, uifuate sana.
Because you seek peace and pursue it very well.
Kitu kinaitwa amani, uitafute na uifuate sana.
Something called peace. Seek it and pursue it.
Ukimfanyia kitu ukiona kimemuudhi,
Once you do something unto him, if you see he's offended,
hakufurahia,
he was not happy with it,
unajiepusha na hiki.
then avoid that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana saa hii hujakaa na yeye karibu, sasa umjui furaha yake ni nini.
Because right now, you've not stayed with him close. Now you don't know his joy, where it comes from.
Unajua ile furaha tu ya mnataka kuoana, mazungumzo mazuri, mazungumzo ya amani kila mnapozungumza, lakini hujakaa na yeye karibu.
You only know the joy that you can get to marriage and good talks, peaceful talks, whenever you talk. But you've not stayed with him close.
Sasa unapoenda kukaa na yeye karibu, yeye si rafiki yako, ni mumeo,
Now, whenever you're going to stay with him closely, he is not your friend. He is your husband.
ni kichwa kwako.
This is a head to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unatafuta yule mumeo
Now you seek your husband
awe mwenyeji wako,
to be used to you,
asiwe mgeni kwako.
not to be a stranger to you.
Maana akiwa mgeni kwako, mtakuwa mkikwazana kila siku,
Because once he's a stranger to you, you'll be offending each other every day because you've not known him well yet.
kwa sababu bado hujamfahamu. Lakini unatafuta amani.
But you seek peace.
Furaha yake ni nini?
What is his joy?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Furaha yake ni nini?
What is his joy?
Ataenda kuonyesha vyakula
He'll go show you the food that he's happy with.
anavyovifurahia. Wewe kama ukifurahii, lakini yeye anakipenda, sasa mfanyie.
If you're not happy with that, but he loves it, make it for him.
Lengo amani unaitafuta, ukae nayo.
For the peace you're seeking to abide in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitafuta ile amani, uifuate sana,
You seek for the peace and pursue it.
ukae nayo.
You abide with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitafuta ukae nayo,
You seek and abide with it.
unamsoma,
You study him.
unataka kujua pendo lake ni nini,
You want to know what is his love?
furaha yake ni nini,
What is his joy?
maneno gani ninapozungumza na yeye
What matters whenever I talk unto him, he is not edified.
hajengeki.
Unajiepusha na haya, maana wewe hujakaa na yeye karibu,
You avoid that. Because you've not stayed with him close anywhere.
huwezi kujua furaha yake yote ni nini.
You can't know his entire joy.
Lakini ukienda kwake sasa itakuwa rahisi kuijua na mtaishi, maana kuoana ni maisha
But once you go on to him, now it will be very easy to know. And you live, because marriage is eternal.
na ni mwendo mrefu sana, si mwendo mfupi.
And this is a very long journey, not a short journey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mwendo mfupi.
It's not a relay.
Mnaweza kuishi pamoja hata miaka zaidi ya 60.
You can live together for even more than 60 years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo utakuwa umejua maneno mangapi hapo?
That way, how much have you known in that time?
Maneno mengi sana.
So many things.
Lakini kitu unatafuta amani
But something you're seeking, peace
iwe kwenu.
to be in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Peace to be in you.
Asiwe mgeni kwako wewe.
He should not be a stranger to you.
Tafuta awe mwenyeji wako.
Seek to be used to him.
Kumwelewa ile furaha yake, kumwelewa kile kitu anachokifurahia.
Understanding him, his joy. Understanding what he's happy with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utafute kile, utafute kile kitu kile unachokifurahia,
You seek that matter. Seek that matter. Something that is happy with.
utafute hicho hicho,
You seek the same.
ukae nacho.
And stay with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu kukosana kwa midomo hiyo iko, maana ni wanadamu,
People disagreeing through their utterances, that is there. Because these are human beings.
tunajifunza kupitia makosa.
We practice and learn through mistakes.
Ukijua nimekosea hapa, mwenzangu ameudhika, basi unajifundisha kutokurudia hapo tena,
Once you know I'm wrong here, your partner is offended. Now you learn not to repeat the same.
maana umejua sasa.
Because you've known her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umejua sasa, unajifundisha kutokea hapo kutokurudia tena.
You've known from there. You learn from that point. Not repeating again the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kufanya kosa si kosa,
Because making a mistake is not a mistake.
kurudia kosa ndio kosa.
Repeating a mistake is a mistake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule kufanya kosa si kosa, kurudia
Once you make a mistake, it's not a mistake yet. But now repeating.
sasa umefanya makusudi,
Now you are doing deliberately.
maana ulijua nimekosea hapa, tena ukarudi ukafanya hilo hilo tena,
Because you knew you are wrong somewhere. Then repeated the same.
sasa una hatia.
Now you have a fault with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una hatia.
You have a fault with you.
Kukosea mwanadamu
Messing to a human being is very much possible.
inawezekana, si kosa.
That's not a mistake yet.
Kurudia lile kosa
Now repeating the same mess is a mistake from there.
ndio kosa sasa, maana umefanya makusudi.
Because you've done it deliberately.
Ni kosa ulilifanya, ukaonywa, baadaye umerudi umefanya kosa lile lile.
This is a mistake you did. You're warned. Later on, you've gone back and repeated the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata yeye atasema, si hili ulifanya na nikakwambia silitaki hivi na hivi.
He'll say, you did this, then I stopped you from there.
Nikuonyesha sasa wewe si mwanafunzi, hufundishiki, hufundishiki.
Showing now, you are not a good disciple. You are not teachable. You are not teachable.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mnapokaa pamoja,
And whenever stay together,
neno msamaha.
they want forgiveness.
Unaona umekosea mwenzako, kubali makosa yako.
When you are wrong to your partner, accept your wrong.
Ni mume, ni huyo mke, umemkosea mwenzako, kubali lile kosa lako, ili kusiwe na maneno mengi.
Be it the husband or the wife, you are wrong to your partner, accept your wrong, lest much stuff happens between you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusiwe na maneno mengi.
Nothing should happen between you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili kusiwe na maneno mengi.
Lest a lot happens between you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusiwe na maneno mengi.
Lest a lot happens between you.
Ukubali kurudi chini.
Accept, come down.
Ni wewe mume, ni huyo mke.
Be the husband, be the wife.
Kila mtu
Everybody.
akijua amekosea awe tayari kurudi chini,
Once you know you are wrong, be ready to come down.
kukubali kosa lile, na utaona hakuwezi kuamka vita hapo.
Accept your wrong. And you'll see no fight will spring here.
Maana neno la upole
Because a polite response
hutuliza ghadhabu iliyo nyingi.
cools down serious wrath.
Neno la upole
A polite response
hutuliza ghadhabu iliyo nyingi.
cools down intensive wrath.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la upole
A polite response
hutuliza ghadhabu iliyo nyingi.
cools down intensive wrath.
Basi wewe ambaye unaenda kwa kijana, haya, unaenda sasa yule kijana ukafanye juu chini awe mwenyeji wako,
So for you that you're going to the boy, now you're going and make sure be used to your boy, to your husband.
muelewe furaha yake, anataka nini.
Understand him, his joy, what does he like?
Yaani unatafuta ile furaha yake ile ni nini.
Find you seek around his joy. Where does it come from?
Ni lini kitu nikikifanya anakwazika?
What is it whenever I do, he's offended?
Unajifunza, unajifunza na unakuwa tayari kukubali kosa.
You learn from there and learn from there. And you be ready to accept your wrong.
Usiwe mtu wa mashindano.
Don't you be used to arguments.
Kijana naye uwe tayari kukubali kukosea.
As a boy too, be ready to accept your wrong.
Umekosea, shuka chini, useme nishuke kwa mwanamke.
You're wrong somewhere. Just calm down. Don't say, as a man, I come down to a woman.
Basi hiyo ndio inafanya huko duniani watu wanang'oana meno kila siku.
Now, that's what is happening in the world. People are breaking their teeth every time
Maana umechukua kile cheo chako ukakiweka hapo juu
because you've taken your rank and set it high there.
na hakifanyi kazi kumbe hicho.
And it's not working that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umechukua kile cheo chako umekiweka hapo juu.
You've taken your rank and set it very high.
Mimi nimesifu hii harusi sana,
I've really praised this wedding
maana nimeona tumeingia hata zile saa ambazo za kuanza kuimba ndio mhubiri alikuwa ameshasimama.
because I've seen us coming, even the hours that normally we are used to singing, the preacher was already here to standing to preach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mnafanya kasisi hawi na kazi ngumu.
Now you do something, the preacher doesn't have a lot to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yale yanafanywa yote na wasimamizi
And all this is done by the best man and the maid of honor.
wenye kusimamia wazazi wake.
Those who are managing everything, the parents.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hii kuheshimu kanisa,
Something honoring the church.
kuheshimu kanisa, maana unaheshimu Mungu.
Honoring the church. Because you honor God.
Hapa ni mahali pa Mungu.
This is a godly place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mahali pa Mungu.
This is a godly place.
Kwa hivyo unapoenda
So whenever you're going, wherever you're going, you seek
kule uendako, utafute kuwa mwenyeji wa kijana huyu,
to be used to this boy.
utafute furaha yake, mapenzi yake, anafurahia nini, anataka chakula gani,
Seek his joy, his will. What is he happy with? Which type of food does he like?